Hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Mapigano makali yanaendelea kati ya wazalendo wa CMC na kundi hili la wavamizi wa AFC M23 ndani ya Rutshuru. Upande wa Masisi, baada ya mapigano makali Masisi kabisa ambapo wazalendo wanaendelea kupigana na AFC M23, hali inaendelea kukua tete. Ni taarifa ambapo tutaelekea kuhusu tarehe ya leo ambapo ni tarehe yenye gouvernement ya Congo na AFC M23 walikuwa wamepewa kama tarehe ya mwisho ya kuwa wametekeleza yale ambayo walikuwa wameyakubaliana ndani ya makubaliano waliosinye ndani ya nchi ya Qatar. Ni taarifa ambapo tutaongelea habari mbalimbali tena tofauti. Basi nawaomba kujiabone ili kuendelea kukua nasi tano kwa tano, mupartage habari hizi ziwafikie wengi, mjiunge nasi ndani ya grupe yetu ya WhatsApp kwa ajili ya kukuwa napata habari kamili. Tuandikie kwenye namba hiyo au guse kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre, ujiunge nasi ndani ya taarifa zetu. Ni habari ambapo tutaanza kuhusu tarehe ya leo le 29 juillet 2025. Hii tarehe ndipo makubaliano kabisa ya AFC M23 na gouvernement ya Congo walikuwa wamepewa kuwa ndiyo siku ya mwisho ya kuwa wamemaliza kabisa fanya yale ambayo waliyakubaliana ndani ya accord de principe yenyewe walisinye ndani ya nchi ya Qatar. Sitakuja kuingia ndani ya hayo yote ambayo walisain, najua ya kwamba nyote kabisa munayajua, munayafahamu yale ambayo yako ndani ya accord hiyo. Aujourd'hui, siku ya leo kabisa, kinachoonekana ni ya kwamba hakuna utekelezaji wowote wa mambo ambayo waliyakubaliana. Kinachoendelea ni kubishana kutokana na restauration de l'etat. Tuendane tano kwa tano. Leo ndipo AFC M23 ilikuja kutangaza ya kwamba kuhusu restauration de l'etat ni AFC M23 ambayo itafanya hivyo wakati watakuwa wamemaliza kukamata maeneo yote ya Kongo mkiwemo na Kinshasa, na President Felix Tshisekedi akiwa kabisa amenyang'anywa nchi yote ya Kongo, ndipo AFC M23 itafanya restauration de l'etat. Upande mwingine, nchi ya Kongo inatangaza ya kwamba kuhusu restauration de l'etat itakuwa FARDC ambayo itaingia ndani ya maeneo ambayo AFC M23 inamiliki ili kutia ndani tena uongozi wa arme ya Kongo ndani ya maeneo ambayo AFC M23 inamiliki. Mabishano kati ya arme ya Kongo na AFC M23 yako naacha sasa, hakuna kitu ambacho kinafanyika kutokana na yale makubaliano ambayo walisinye, yani hakuna kabisa kusikilizana kuhusu yale ambayo walisinye ndani ya Qatar. Mnajua ya kwamba mpaka kwa sasa AFC M23 haitiki kutoka ndani ya maeneo yake. FARDC ambayo kabisa inaendelea kutangaza ya kwamba kutakuwa restauration de l'etat, AFC M23 haitikie kuingiza wanajeshi wake ndani ya maeneo ambayo inaongoza. Kinachoonekana ni ya kwamba hakuna kabisa utekelezaji wowote wa kile ambacho walikubaliana ndani ya accord de principe. Tuingie kwenye uwanja wa vita. Tuingie kwenye uwanja wa vita ndugu zangu, ila kabla ya kuingia ndani ya uwanja wa vita niwaambie kwamba siku ya leo ndiyo siku hiyo ya mwisho ambayo walikuwa wamepewa ili kupanga upya maongezi ya pili kati ya AFC M23 na gouvernement ya Congo ndani ya Qatar. Eske maongezi haya yatafanyika tena wakati pande zote mbili hazifanyi yale ambayo walikubaliana? Tuingie kwenye uwanja wa vita Masisi, Masisi, Masisi kabisa, eneo ambayo wavamizi wa AFC M23 wanamiliki maeneo tofauti ya Masisi. Kunaendelea kuripotiwa mapigano makali, ikiwa ni vita ambavyo AFC M23 iko na viendesha dhidi ya wazalendo kwa ajili ya kukamata maeneo mapya. Leo AFC M23 ilifanikiwa kukamata eneo ambayo inaitwa Ndete na Ngololo. Hizi ni eneo mbili ambazo ziko ndani ya Masisi. Masisi, vijiji hivi ambavyo vilikamatwa viko karibu na territoire de Walikale. Territoire de Walikale inaanzia hapa kwenye hii ligne rouge Hii ligne rouge ambayo muko naona ama huu mstari mwekundu ambao muko naona hapa, ndipo territoire ya Walikale inaanzia hapa Masisi. Ni ndani ya maeneo karibu na Kashebere, maaxe za Bukombo ambapo wavamizi hawa wa AFC M23 walikamata eneo hizi mbili baada ya mapigano na wazalendo. Wazalendo huko wanapigana na AFC M23 ili kuisimamisha isije ikakamata maeneo mengine mapya, ila nguvu zinakosekana. AFC M23 ina warepuse ilikuja kukamata maeneo haya mapya, ikiwa ni vita ambavyo walivianzisha dhidi ya mapozisio ya wazalendo ndani ya vijiji hivi viwili na vijiji hivi viwili vimekamata baada ya kukamatwa kwa Lwema na maeneo kama Like Katobotobo, na haya yote yanafanyika baada ya kusaini makubaliano ambayo yalikuwa yanawaagiza wote kusimamisha vita. Kinachoonekana AFC M23 inakiuka makubaliano hayo na kuendesha vita kwa ajili ya kukamata maeneo mapya, na huko hakuna kabisa wanachokisema kuhusu kukiuka haya. Ni communauté internationale, ni Etats-Unis d'Amérique, ni Qatar ambayo ilikuja kuagiza haya. Wanaendelea kukaa kimya wakati AFC M23 inakamata maeneo mapya. Tuendelee na habari zetu, tuingie ndani ya taarifa kuhusu Twirwaneho ambayo ilialerte kuhusu deployment ya wanajeshi wa FARDC wengi, wanajeshi wa FDNB wale wa Burundi na wanajeshi wa wazalendo ndani ya Haut Plateau d'Uvira na Haut Plateau de Fizi. Twirwaneho ilitangaza ya kwamba deployment ya hawa wanajeshi wa Burundi wengi wakitoka ndani ya Uvira na kupanda ndani ya maaxe tofauti ndani ya Haut Plateau d'Uvira, njia ya kuelekea Minembwe na maeneo tofauti ya Fizi yanayomilikiwa na Twirwaneho. Walitangaza ya kwamba ni ndani ya operasio ambazo zinavizia kufanya masakre kwa Wanyamulenge, ambapo arme ya Kongo natangaza kwamba ni kufanya vita dhidi ya kundi hili lenye silaha linalomiliki maeneo ya Kongo kabisa, wakati inasaidiwa na AFC M23. Hawa Watwirwaneho walitangaza kwamba ndani ya akse ya Kaololo, ndani ya maakse tofauti, wanajeshi wengi wa FDNB, wanajeshi wa Wazalendo na FARDC waliingia ndani ya maeneo tofauti, wakajenga pozisio zao ndani ya milima tofauti kwa ajili ya kuendesha operation zao dhidi ya maeneo ya Wanyamulenge pia na pozisio za hawa Watwirwaneho. Wanatoa wito kwa communauté internationale eti isimamishe FARDC na wazalendo kwa hizo operation ambazo wanazipanga, wakati upande wa arme ya Congo inakataa shutuma hizo ikisema kwamba ni deployment ya wanajeshi wao kwa ajili ya kupigana na kundi hili la Twirwaneho, si kushambulia vijiji vya wakaaji wa Wanyamulenge. Ni habari ambazo kabisa zinaendelea kuacha huko kuna kuwa kabisa vraiment confusion, ila ukweli ni ya kwamba AFC M23 ambayo saidiana na Twirwaneho wanapenda wakamate maeneo mapya. Deployment ya wanajeshi wa Burundi na FDNB na FARDC na Wazalendo ni kwa ajili ya kusimamisha hili kundi lenye silaha la Twirwaneho linalosaidiana na FARDC ili lisije likakamata maeneo mapya, hata pia kuwapiganisha ili kuwanyang'anya maeneo ambayo wanamiliki ya Kongo ndani ya Haut Plateau d'Uvira na Haut Plateau de Fizi. Tuingie ndani ya Kinshasa. Kinshasa kabisa kuna wanajeshi wengi ambao walikuja kuingia kwenye stasio ambayo ni ya televizio Antenne A. Televizio hii ya Antenne A ni mojawapo ya matelevision ya zamani ndani ya Kinshasa. Ni ndani ya eneo ya Gombe katikati mwa mji wa Kinshasa, ambapo kwenye stasio ya televizio Antenne A kulikuja kuingia wanajeshi wengi, wakazingira televizio hii, wakakamata kabisa mojawapo wa aja wa televizio hii, wakapelekwa kusikojulikana, wakafunga njia zote zinazoelekea kwenye televizio hii Antenne A. Watu wote waja wa televizio hii ambao walikuwa ndani ya biro wakapewa ordre ya kutotoka nje, wabakie ndani ya stasio, na mpaka kwa sasa Wale wanajeshi wangali hapo nje bila kutangaza ni kwa nini wako hapo, hawatangazi operation yao inalenga nini hapo. Wakaji na waja wa station hii wa hii television Antenne A wanaendelea kubaki ndani wakiwa wajui kinachoendelea. Wanatoa wito kwa kujua kinachoendelea na waachiwe kabisa, wakati wanaendelea kubaki ndani bila kufanya chochote. Hizo ni habari ambazo tuko nazo kutoka Kinshasa. Tuendelee na habari zetu, tuingie Rutshuru. Rutshuru mefre, baada ya mapigano makali ambayo CMC ilipigana na AFC M23 ndani ya maeneo ya Rutshuru, ikiwa ni ndani ya maakse tofauti Binza, hiyo ni groupement de Binza ambapo wazalendo kabisa wanaendelea kupigana na AFC M23. Wazalendo walikuja kufanikiwa kurepousser attaque ya AFC M23 ambapo walikuwa wanalenga kukamata vijiji vipya vya CMC. Hawa wazalendo wa General Domi wakarepousser AFC M23, na mpaka kwa sasa majibizano ya moto yanasikika ndani ya Rutshuru maeneo ya groupement de Binza, ikiwa ni kufuata nyuma AFC M23 ambayo ilishindwa kukamata vijiji hivyo, wakarudishwa nyuma. Wazalendo wako na wafuata nyuma ili wawarudishe mbali na vijiji vyao ambavyo walikuwa wanataka kuvikamata. Wakaaji wamoja ambao walikuwa wamekimbilia misituni na wengine ambao walikuwa wamekimbilia ndani ya vijiji karibu na maeneo ambayo walikuwa wakipigania ndani, wanaanza kurudia ndani ya maeneo yao, ikiwa hali inaanza kukua ya utulivu baada ya AFC M23 kukua repoussé na vijiji hivi vya wazalendo wa CMC ambavyo walikuwa nataka wakamate. Habari zetu zinaendelea, tuingie ndani ya taarifa zinazosemekana nje ya nchi ya Kongo. Habari kuhusu vita vya Russie na Ukraine, Etats-Unis d'Amerique ndani ya semaine passée ilikuja kuiambia Russie ya kwamba wakati kabisa haitasimamisha vita itakuja kukutana na matatizo. Russie ilikuja kuipa onyo Etats-Unis d'Amerique ikiwaambia kwamba nchi ya Russie si kama Israel ama Iran, wakati wowote wanaweza kutaka kusimamisha vita wataisimamisha bila kupewa ordre na nchi fulani. Vita ambayo wanaipigana ni vita ambayo wako wanapigana kabisa na NATO ambayo inataka ikaribie nchi yao kwa ajili ya kutaka kuingilia nchi yao. Kwa hivyo Etats-Unis d'Amerique kuambia wasimamishe vita hawawezi, watasimamisha vita wakati watakapoona tatizo imeisha, na kama Etats-Unis d'Amerique inataka iingilie kati vita hii, ijue kwamba itakuja kuanzisha vita kali na Russie. Kuingilia kwa Etats-Unis d'Amerique ndani ya vita hivi, ijue kwamba itakuwa imeanzisha vita na Russie na vita hiyo itakuwa hatari. Ni Russie ambayo ilikuwa ikiambia Etats-Unis d'Amerique ya kwamba haiwezi ikasimamisha vita wakati yoyote, wakati haijasimamisha tatizo ambayo iliacha inaanzisha vita ndani ya nchi ya Ukraine. Hapo ni matata ndugu zangu kusikia Ukraine na Russie na Etats-Unis plutôt Russie na Etats-Unis d'Amerique wameanza kubishana kiasi hicho vita yaweza kukua hatari.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo kuhusu